Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, ni Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 9 2023. Karibu tena ndani ya Sports Gear, karibu tena ndani ya chimbo lako pekee la kuja kuyapata yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Kama unavyoweza kufahamu, Sports Gear ndio chimbo ambalo tunaenda kuyachakata yale yote ya kimichezo yaliyojiri nyumbani, lakini tutaenda kuyagusia yale yote makubwa ambayo yamejiri kule barani Ulaya. Yapi ambayo yamejiri, lipi ambalo unataka kulisikia? Salia nasi PMTV kwa kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii kule YouTube kama PMTV TZ. Huko sisi tupo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kwenda kujinyakulia zile taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea. Instagram, Facebook na Twitter, huko PMTV tumejishindilia haswa kwa kusogezea yale yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Kaina ambayo utakuwa na mimi leo ndani ya Sports Gear. Sipo peke yangu, nipo na Sistinho mwamba kabisa huyo, mchambuzi moja hatari. Sistinho, ni kweli?
Naam.
Chambuzi la kimataifa.
Alhamdulillah.
Mimi nataka nikuite hivyo.
Wewe si ndio umesema mimi ni nani nikupinge?
Chambuzi, wewe ni nani upinge?
Na siwezi kupinga.
Na bado hujasema sisi. Lakini nipo na Idris. Mambo vipi na wewe?
Salama tu, vipi?
Mbona kama sio siku yako vipi?
Kwa nini?
Poa.
Siku yangu
Au una jambo zito utakaowatolewa na PMTV siku ya leo?
ni mengi sana. Ni mengi sana.
Mengi sana eh? Ndio maana mimi nawajuza kitu chao kimoja tu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kutufuatilia kila siku PMTV, maana sisi tumekaa kiburudani zaidi. Tutazungumza yale ya ndani, lakini pia nikiwa na magazeti hapa mkononi mwangu, nipo na Sports Extra ambalo yameeleza kwa kinagaubaga yale ambayo yamejiri, lakini Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani pia lipo mkononi mwangu. Yapi ambayo yameandikwa hapa ni kusalia nasi tu mwanzo hadi mwisho, ambapo tunaenda kuipulugia moja moja kwa kusogezea yale yote ambayo yamejiri. Baki tukaipulugia namba moja.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, tunaipulugia namba moja kwa kwenda kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri ndani ya mipaka ya Tanzania, yale ambayo yamechomoza nchini mwetu, yapi ambayo yanazungumzwa, yapi ambayo yanaendelea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za Tanzania, Uganda na Kenya kukosa lile ambalo walikuwa wanaliwania ama walikuwa wanaliomba kwenda kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitaenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Hii ni kitu ambayo ilikuwa inazungumzwa sana mara baada ya habari hizi kuchomoza mikononi mwa watu ama katika anga la kimichezo, lakini hivi kumekuwa na maneno maneno yanaendelea kwamba ni nchi ambazo zimekosa ama zitaenda kutangazwa kukosa nafasi hii ya kwenda kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitaandaa AFCON 2027, ikihusishwa Morocco na Senegal ambao wao ndio wameweza kupata nafasi hiyo. Morocco huko akishika kama nafasi ya kwenda kuandaa michuano hii ya AFCON 2025, lakini Senegal wao ndio wameshikilia 2027. Kipi ambacho kinawaangusha Watanzania ama kipi ambacho kinaangusha East Africa katika kupata nafasi kama hii kubwa, ambapo wao pia wamekuwa na mategemeo ama matamanio makubwa ya kuwa miongoni mwa nchi siku moja ambazo ziwe katika maandalizi ya michuano hii mikubwa? Sistinho, hizi taarifa umezisikia?
Ndiyo nimezisikia, lakini pia sijashangaa kwa sababu mimi mara nyingi napenda sana kuwa upande mmoja, upande wa kweli. Kwenye nchi zetu tunaweza tukawa tumehamasishana sana kwamba ni muda wetu kwenda kuandaa AFCON, lakini kuna vitu vingi sana vya kuangalia.
Ndio.
Kwanza kabisa kuna ishu za miundombinu.
Ndio, miundombinu.
Miundombinu hapo utamaanisha masuala ya viwanja, lakini utakuja tena kwenye sehemu nyingine ya miundombinu kwa maana usafiri. Ni nchi tatu kumbuka. Leo tu msafiri wa kawaida kutoka nchi moja kwenda nyingine ataenda na passport, atakuwa na msururu mkubwa sana wa usafiri, si ndivyo?
Yes.
Lakini ishu ya kupata muda wa kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine, una mechi leo labda uwanja wa Wanambole Kenya na Uganda, lakini kesho una mechi ya robo finali uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri ishu ya kwanza ni miundombinu. Ishu ya pili kwa upande wangu mimi naweza nikasema labda mazingira, labda kwa maana ya kisiasa. Unajua mwaka jana kama sikosei, kama kuanzia mwaka juzi kuelekea mwaka jana, kuna ishu moja ilitokea nchini Kenya FKF kwa maana yes, FKF wale pamoja na serikali, shirikisho la Kenya, shirikisho la soka nchini Kenya pamoja na serikali ziliingia kwenye msuguano, tukaona mpaka FIFA wakawafungia ligi zikasimama, mambo mengi sana yalitokea.
Masuala yale ya changamoto za kisiasa, yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanaviangalia kwenye miundombinu, pia masuala ya ukiachana na masuala ya usafiri, viwanja, lakini pia kuna issue ya huduma za kijamii. Unajua mpira unapochezwa lazima kuwe na huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo wataangalia masuala ya hospitali, masuala labda ya mahoteli hayo, kwa sababu ndo yanahusika, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu vingi wamevipima. Kwa hiyo wale wanaopiga kura, kwa sababu ni viongozi wa mashirikisho mengine, kuna vitu vingi wameviangalia, wanaoshindana na hawa ni kina nani, hawa na nini na hawa na nini. Washindani wetu walikuwa ni kama Botswana, Namibia, Algeria, Misri, lakini pia na Senegal. Senegal ndo inasemekana wametangazwa kushinda, si ndivyo? Kwa sababu bado ni tetesi. Senegal ukiangalia kwenye hivyo vyote, hizo kategori zote tatu za miundombinu, lakini pia ukiangalia miundombinu ya usafiri sana sana yenyewe wanacheza ndani ya nchi moja. Hivyo vitu vyote ambavyo unavipata kwa East Africa unavipata kwenye nchi tatu, wao unaweza kuvipata kwenye nchi moja. Then ukija kwenye issue za viwanja, sisi viwanja vyetu ni mpaka vijengwe, kwa sababu mpaka sasa hivi viwanja ambavyo viko confirmed mpaka sasa hivi nafikiri ni vyote, karibia vyote ndio vipo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam umekamilika, lakini bado unafanyiwa marekebisho.
Ndio. Unafanyia marekebisho.
Lakini ukienda kule Kenya, Nyayo Stadium ipo kwenye marekebisho, wana upgrade. Lakini ukienda kule Uganda, Namboole Stadium ipo kwenye maboresho. Hivyo ni viwanja ambavyo vinategemewa na ni vitatu tu minimum.
Maboresho kiasi.
Viwanja kwenye nchi za AFCON vinatakiwa vitano hadi sita. Sasa ukiangalia kwenye hizo nchi bado kuna viwanja extra vinahitajika. Tumeona Tanzania walisema watajenga Dodoma na Arusha, kule Kenya wakasema watajenga uwanja mmoja, Uganda na wenyewe walishaanza kujenga uwanja mmoja. Kwa hiyo bado ipo on process, si ndivyo? Hiyo ni sababu ya pili, lakini sababu nyingine pia ukiachana na hiyo nafikiri ni mazingira hayo tu ya kisiasa, lakini hivyo vyote kwenye hizo nchi ambazo zilikuwa zinashindana na hiyo pamoja bidi East Africa, vyote unaweza kuvipata.
Yes.
Kwa hiyo mimi sishangai kama Senegal wameshinda, lakini ukiangalia pia performance ya Senegal imewashawishi zaidi CAF kuwazawadia, kwa sababu Senegal wameshinda makombe yote unayojua ya Afrika. AFCON under 20, AFCON under 17, AFCON ya wakubwa. Kwa upande wa kwa vijana wamechukua makombe mawili, kwa wakubwa wamechukua ya under 23 pamoja na wakubwa kina Sadio Mane. Kwa hiyo mimi sishangai wao kushinda na pengine wamestahili kama kweli, yes, kama kweli wameshinda, yes.
Ni tetesi Sistinho, maana unavyogusia sishangai wao kushinda as if tayari wameshatangazwa. Ni tetesi Idris, nadhani umezisikia na wewe kuhusiana na kukosa East Africa hizi nchi tatu ambazo Sistinho amezungumza, na sababu yake kubwa amesema pengine miundombinu mibovu ama miundombinu isiyokuwa na nini usiokuwa na yani mibovu, tunaweza tukagusia hivyo, ndio itaenda kuiangusha kukosa nafasi hii ya kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitaenda kuandaa AFCON 2027. Kwa upande wako, kipi ambacho unahisi kitaenda kuiangusha East Africa?
Kikubwa ndio hiyo miundombinu, lakini pia ukiacha miundombinu kuna changamoto nyingine nyingi tu ambazo zinapelekea East Africa kukosa hiyo nafasi. Japo ni tetesi, lakini lisemwalo lipo. Na unapoomba kuandaa michuano mikubwa kama hii, wanakufuatilia kabla hawajakupa nafasi na baada ya kupewa nafasi, kwa sababu inawezekana ukapewa nafasi na wakanyang'anywa.
Yeah.
Imeshatokea 2019 kwenye AFCON, walipewa Cameroon nafasi, lakini baada ya muda wakanyang'anywa.
Yes.
Lakini kuna viashiria vingi tu ambavyo vilikuwa vinaonesha kwamba kuna asilimia ndogo kwa Afrika Mashariki kupata hiyo nafasi. Kwanza ukienda kwenye taifa kama la Uganda, tuliona kwenye upande wa timu ya taifa walikuwa wanashindwa kutumia viwanja vya ndani. Kwa hiyo kuna kiashiria tu kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba hapa kuna shida kwenye viwanja vya pale nchini Uganda. Lakini pia hata ukienda kwenye taifa la Kenya kulikuwa kuna changamoto ya utawala bora, shirikisho la mpira la nchini Kenya. Lakini pia hata ukiangalia hali ya kisiasa ya pale Kenya. Ukirejea hapa Tanzania, tuliona kipindi kile Simba kwenye michuano ya kimataifa kulikuwa kuna changamoto kwenye viwanja, unakuta labda changamoto uwanja wa taifa, labda masuala ya mwanga. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Lakini pia kuna ripoti za makamishna wa mchezo ambazo walizipeleka kule, kwa sababu tunakumbuka miaka ya nyuma tushapata nafasi ya kuandaa michuano ya vijana kama mwaka 2019 kulikuwa na AFCON ya under 17. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa kamisa wa mchezo, ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana, kwa sababu yeye huwa anaandaa ripoti kuhusu masuala mbalimbali kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Kwa hiyo inawezekana ripoti kama isipokuwa nzuri, kunakuwa na asilimia ndogo sana ya hilo taifa kuaminiwa au huo uwanja kuaminiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikapelekea kutuangusha kwenye michuano kama hiyo. Japo ni tetesi, lakini kweli kuna uwezekano mdogo sana wa Afrika Mashariki kupata hiyo nafasi. Japo ni tetesi, lakini naona kabisa kuna asilimia kubwa ya kuwa na ukweli kwamba tumekosa hiyo nafasi.
Kwa miundombinu mibovu ndio sababu pengine itaenda kuangusha East Africa kwenda miundombinu sio rafiki au miundombinu sio rafiki,
Ukisema ni mibovu, ina maana ni ilikuwepo Afrika iharibika, isiyo rafiki au haba.
miundombinu haba.
Haba, kwa sababu kuna viwanja vinavyohitajika minimum tumesema ni viwanja 6, lakini sisi hatuna kabisa.
Yes. Lakini si vinafanyiwa maboresho hivi pengine vingekuwepo.
Lakini vinafanyiwa maboresho na vingine vitajengwa kwenye muda ambao upo, inawezekana, lakini kuna nchi tayari inavyo, ndio tunaoshindana nayo na imeshinda. Licha ya kwamba jana pia niliona kwenye taarifa ambayo ilitolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, walionyesha kwamba waziri wa michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro pamoja na watu wa wizara walikuwa wameenda. Sasa mimi kwa upande wangu nilitafsiri ile kama shinikizo kwamba tushinde ile bid, lakini ndio hivyo tumeshakosa, kwa sababu niliona wamepiga picha na katibu mkuu wa CAF Veron Masengo. Nikaona walikuwa wanaelekezana vitu kama presentation fulani, lakini bado ni tetesi. Kwa hiyo lolote pia bado linaweza likatokea.
Likatokea. Sasa kitu ambacho pengine tunakiangazia sasa hivi ni hizi tetesi za kukosa nafasi hii, lakini sasa tunaona wapo katika nchi zote tatu zilizogusia, tukizungumzia Uganda, Kenya na Tanzania, ambao tayari tunaona wameanza kwa namna moja ama nyingine kufanya maboresho katika upande wa viwanja vyao vya mipira. Kipi kingine ambacho unahisi pengine inahitaji zifanyie maboresho ili kwa wakati mwingine wasigusiwe na changamoto yoyote ile, aidha ndani ama nje?
Idrisa amegusia sehemu nyeti sana ambayo huwaga watu wengi wanaipuuzia. Political instability, yani misuguano ya kisiasa. Mara nyingi sana CAF na FIFA wana discourage au hawapendelei zaidi kuona msuguano kati ya serikali na mashirikisho ya michezo, kwa sababu wanasema mashirikisho ya michezo hasa haya ya mpira wa miguu yanatakiwa kuwa huru sana kufanya shughuli zake. Ndio maana unaona yanakuwa na rais wao, yani ni kama chombo huru kinachojitegemea. Sasa serikali mara nyingi ikianza kuingilia upande huu, labda kuanza kufanya auditing, kukagua labda matumizi yao ya fedha, labda kuanza kuingilia kiuchaguzi kwamba nani akae pale leo, asikae Wallace Karia, kesho akae labda Petro Mzigu. Yaani hivyo vitu vyote mara nyingi ndo vina hivyo, hiyo misuguano ndo FIFA na CAF wao wana discourage. Kwa hiyo nafikiri kwa siku za mbeleni tuna mwanga kama Tanzania, kwa sababu tumeona serikali yetu inashirikiana vizuri sana na TFF. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna political instability. Sana sana nitaona huu ushirikiano utakuja kudumisha ujenzi wa miundombinu, yani urafiki ule, serikali itawasupport TFF kujenga hivyo viwanja kama walivyoahidi, kwa sababu ahadi nyingi huwa zinatekelezwa, japo zingine huwa zitekelezwe na sio lazima zitekelezwe, si ndivyo?
Tumesikia. Yes.
Tumeona niliona mpaka aliyekuwa katibu mkuu wa wizara ya wizara hii ya michezo kabla hajahamishwa, Dr. Abasi alitembelea Arusha, lile eneo la Tengeru ambalo ndo uwanja unajengwa mmoja kati ya huo, lakini pia tuliona ramani ya uwanja imekaa kama mlima Kilimanjaro, lakini pia tumeona pia Dodoma kuna kitu kama hicho.
Ndio.
Nafikiri huo ni mwanga kwenye issue ya miundombinu, lakini issue sio miundombinu tu. Kwenye hiyo miji kuna hizo hoteli ambazo zitawa accommodate hao wageni, kwa maana kwamba kwanza hoteli watakazofikia wachezaji lazima ziwe kuanzia nyota 5. Je, Dodoma na Arusha zipo? Arusha ipo, lakini kwa upande wa Dodoma bado sija prove. Lakini ukienda kwenye nchi zingine lazima ziwepo kwenye kila mji timu itakayofikia. Lakini kumbuka wageni wa AFCON kutoka nchi tofauti, sio wachezaji tu, kuna issue ya viongozi, kuna issue ya mashabiki, huduma za kijamii zingine zinawasapoti vipi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nafikiri vikikaziwa, vikitiliwa mkono zaidi, naona kama tunaweza tukaandaa kwa miaka ijayo baada ya hizo AFCON mbili ambazo tayari bids zao zimeshatangazwa washindi.
Lakini hapo niongeze kitu tu.
Kipi iko Idris?
Hata hiyo hali ya kuomba tu, yani uthubutu tu wa kuomba inaonyesha kwamba kuna mwanga, inawezekana kwa siku za usoni tukapata hiyo nafasi.
Na kutamani.
Kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa nyuma sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwenye vitu vingi tulikuwa nyuma sana. Kwa hiyo ilikuwa hata kuomba ni vigumu sana, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba hata tukiomba kuna asilimia ndogo ya kupata, lakini tumeweza kuthubutu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa siku za usoni kuna uwezekano mkubwa sana. Yaani tumepiga hatua, kwa sababu wanasema maendeleo ni ile hali ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana kwa uko mbeleni tukaja kuandaa michuano hiyo ya AFCON.
Mimi Mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kuzungumzwa haswa kuendelea na hizo tetesi, lakini sisi bado tupo hapa hapa katika kijiwe chetu cha michezo hiki Sports Gear, tukiendelea kuyachakata yale yote ya kimichezo. Hiyo ilikuwa ni gia nambari moja ambayo tumeagusia tetesi zile zinazoendelea kwa nchi za East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania kukosa nafasi ambayo walikuwa wanaiomba ya kuwa miongoni mwa nchi ambazo wataenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Hatimaye Senegal ndiyo inatajwa tajwa kuwa kama ndio nchi ambayo imeenda kuchukua nafasi hiyo kutoka mikononi mwa miamba hao watatu wa East Africa. Yapo ambayo tumeyazungumza, Sistinho amezungumza ya kwake, Idris amezungumza ya kwake, lakini sisi bado tupo tunaenda kuipull gia nambari mbili. Lipi ambalo tutaenda kuzungumzia? Salia nasi.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunaipull gia nambari mbili, tunaendelea kuzungumza leo ya michezo ambayo yamejili ndani ya Tanzania. Tunaenda kugusia michezo mikubwa miwili, Simba pamoja na Young Africa. Maandalizi yameshaanza, maneno ni mengi kweli kweli ambayo yanazidi kuzungumzwa. Jana natumaini ulikuwa nasi na umesikia yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Mashabiki, kelele zimekuwa nyingi haswa kwa upande wa Simba Sports Club, lakini hivi sasa kama tunatarajia jambo kubwa kwa upande wa Young Africa, maana inasemekana isije ikawa ni Pacome Day kwa mchezo unaofuata, lakini ikiwa ni yote ni namna tu timu inajaribu kuandaa mchezo wao hujao, haswa huo mkubwa wa rudiano dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudani. Yapi ambayo yanaangaziwa kwa upande wa Young Africa, yapi ambayo yanaangaziwa kwa upande wa Simba, haswa kwa namna ambavyo wanajaribu kuandaa haya maandalizi yao kuelekea hii michezo yao ya marudiano? Kwa uchache, Sistinho, maandalizi kwanza mpaka sasa hivi unayaonaje?
Kwa aina ya wapinzani wa Simba, aina ya wapinzani wa Yanga, kwa maana El Merreikh pamoja na Power Dynamos, maandalizi sijaona kama ni mabaya kwa sababu wote wanahitaji matokeo ambayo sio magumu sana kupatikana hasa wanapokuwa nyumbani. El Merreikh tuliona kwa kiwango walichokionyesha, nafikiri The Young Africans kwenye hii wiki wanahitaji tu kukazia kwenye analysis watakayoifanya, kwa maana kwamba watakuwa timu yao ya mbinu itakuwa imeshawachambua, watahitaji sana kuboresha vitu vichache sana hasa kwenye umaliziaji, lakini pia watahitaji kutengeneza mpango mzuri wa mechi kwa ajili ya hiyo siku. Nafikiri hawatakuwa na kazi kubwa sana kwa sababu tumeona aina ya timu ambayo wanacheza nayo sio ngumu sana kama ambavyo tulitarajia kabla ya mchezo wao wa kwanza ile first leg. Lakini kwa upande wa Power Dynamos, Simba kwa kiasi fulani ni mgumu kwa sababu tunajua aina ya matokeo yaliyotokea kule bado yanaruhusu kwa Power Dynamos kuweza kupata matokeo, lakini pia kwa historia ya Simba tushawahi kuona timu kadhaa hapa zikija na zikipindua meza, si ndivyo?
Ndio.
Japo ile sio kupindua meza, ni kuendeleza meza, si ndivyo? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri kama Simba kwenye hii wiki nzima nafikiri walikuwa na wiki mbili kujiandaa na hii mechi.
Ndio.
Nafikiri watakuwa na wana mtathmini wa viwango, walitathmini ile mechi, kiwango ambacho timu yao ilionyesha, kiwango ambacho wapinzani wao walionyesha, kuna vitu watakuwa wamevichukua, wakakaa mezani, wakavi analyze, wakafanya analysis nzuri, wakaja wakaandika mpango mzuri wa mechi kwa ajili ya mechi hii ya Dar es Salaam. Nafikiri sasa kwenye hii wiki kutakuwa na vitu vingi sana kwenye uwanja wa mazoezi vya kuendelea kuvijenga.
Ndio vitaendelea.
Lakini pia kikubwa zaidi ni uwasilishaji wa siku ya mechi. Kwa hiyo hii wiki ni maandalizi tu kwao. Kikubwa zaidi kwa timu zote mbili, kila mtu akifanya kwa upande wake kama kawaida, nafikiri watafuzu kwa maana ya mashabiki waende kwa kiwango wanachohitajika kwenda uwanjani.
No, watasema watafanya hamasa kulingana na sehemu ambayo watacheza mbili.
Sidhani kama uwanja ule unahitaji hamasa kubwa kwa sababu uwepo tu wa mechi tayari ni hamasa kule Mbagala, kwa sababu
Chamazi huko.
niliangalia mechi ambayo Azam FC alitoka kufungwa, Jumapili yake akawa na mechi, niliona tu bado mashabiki wamejaa. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna hamasa kubwa sana, lakini kwa upande wa viongozi, unajua wale ndio wanao play part kubwa sana nje ya uwanja. Kwa hiyo kufacilitate team kwenye kila kitu, wanatakiwa timu isidai mishahara, isifanyeje. Kwa hiyo wafanye kwa upande wao, wachezaji wakawasilisha kwa upande wao, benchi la ufundi liliwaandaa wachezaji kwa upande wao. Nafikiri kila timu ikifanya kwa maximum point yao watafuzu.
Umezungumzia swala la kupindua meza na tumesikia kauli ya mwalimu wa klabu ya Al Merrikh Osama Nabi amezungumza bwana. Hii kauli inasambaa sana mitandaoni kwamba anajiandaa kuja kuipindua hii meza ambayo Young Africa waligongelea kule Rwanda Kigali, wanakuja kuipindua hapa ndani ya Dar es Salaam Chamazi Complex. Vipi Idris, ni kweli Al Merrikh wana asilimia kubwa kupindua hii meza ya Young Africa ambayo tayari wameshaiweka?
Kwenye football kila jambo linawezekana, lakini wana mlima mrefu sana. Wana mlima mrefu ukiangalia walivyocheza kwenye mchezo wa awali, lakini pia ukiangalia aina matokeo ambayo waliyapata. Na kikubwa tu kwenye mchezo unaofuata huo dhidi ya Yanga, kama alivyosema kocha wao mkuu kwamba watashambulia. Ni kweli, lakini naona kwamba watakapofunguka ndio kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuleta hatari kwenye eneo lao, kwa sababu wanasema kwamba unaweza ukashambulia kwa njia ya kumiliki mpira, lakini pia unaweza ukashambulia kwa njia ya kukaa nyuma na kujaribu kufanya counter attacks. Lakini yote hayo inategemea unahitaji nini. Kama unahitaji upate magoli, inabidi ushambulie kwa njia ya kumiliki mpira, japo pia inategemea na aina ya wachezaji ulionao, lakini pia aina ya mpinzani ambaye unaenda kukutana naye. Kwa hiyo nategemea kabisa kwamba wao watashambulia kwa njia ya kumiliki mpira, lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga kwa sasa kwenye vita ya mmoja baina ya mmoja wapo vyema zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Al Merrikh kuweza kuruhusu magoli zaidi kwenye mchezo huu unaofuata. Yeah.
Osama huyo Idris anajaribu kumgusia. Ni kweli anaweza kupindua kwa mtazamo wako Sistinho, ukimwangalia labda pengine tunauangazia mchezo wao wa kwanza ambao wamekutana na Young Africa kwa kanuni za kimpira, walikuwa nyumbani na wamepoteza 2-0, lakini anarudi huku anakuja ugenini, anasema anataka kuja kuyarudisha yale mawili na yaongeze zaidi.
Yeye ni unajua ni manager wa group, yaani nyuma yake kuna watu wanamwangalia yeye ndo kiongozi. Akisema neno lolote litakaloogopa Yanga, ina maana kawasilisha lile group, ina maana anashusha hope kwenye hilo group analoongoza. Kwa hiyo as a leader nilitegemea kusikia kauli kama hiyo. By the way hajaukosea mpira wa miguu heshima, kwa sababu kasema Yanga kwanza akawaheshimu kwenye kauli yake, lakini kasema watakuja kupindua meza kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana kwenye mpira wa miguu kama alivyosema Idrisa kwamba ni ngumu lakini bado inawezekana. Kwa upande wangu mimi naona ni kauli ambayo kwanza imetolewa na manager, ana manage group, kwa maana kwamba asingeweza kutoa kauli tofauti na hiyo. Na kama angetoa kauli tofauti na hiyo, basi sidhani kama hao ambao anawafundisha kwenye uwanja wa mazoezi wangeshika vizuri, kwa sababu wanajua kabisa tunaenda kufungwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri kauli aliyotoa ni kauli ambayo inaendana na as a manager, kocha. Lakini ukiangalia uhalisia na ukipima na hiyo kauli bado utarudi kwenye maneno aliyosema Idrisa Sichambo kwamba ni kitu kigumu sana kuweza kutokea, hasa ukiangalia ubora au ubora ni unakuwepo kwa wakati ule, si ndivyo? Pengine madaraja ya hata ya wachezaji, daraja la wachezaji wa Young Africans kwa jinsi uwasilishaji tulivyoona Kigali na daraja la uwasilishaji wa El Merreikh kimbinu, hata kwa kocha wao huyo huyo ambaye ameongea mbinu zake, ukiangalia hata na wachezaji wake ambao ndo watawasilisha ndani ya uwanja, bado naona itakuwa ni ngumu mno. Yaani ni ngumu sana kwa wao kuweza kupindua meza, kwa sababu kwenye mechi ile tuliona Yanga wameshinda 2 kwa maana ya scoreboard, lakini walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi hata goli 4, si ndivyo? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona bado wana mlima mrefu kwa aina ya uwasilishaji tulioona Kigali, lakini kama wamefanya analysis nzuri na wao kuhusu Yanga, wakajua madhaifu ya Yanga yapo wapi, ubora wa Yanga upo wapi, wakatengeneza game plan nzuri au mpango mzuri wa mechi wa kuadapt ubora wa Yanga na kutengeneza mpango mzuri wa mechi ya kuadhibu Yanga kulingana na madhaifu walionayo, inaweza kutokea kwenye mpira wa miguu.
Yes. Vipi Idris, bridge utapaka?
Hapana, ya Pacome.
Kwa sababu hapa comedy.
Bridge utapaka au sisi hapo hapo tunapaka bridge hapo? Alafu kuna kitu mimi sijakipenda.
Hapana.
Kuna kitu kama nakiona vile hakipo sawa bwana. Tulimsikia kocha mara kwanza kabla ya mchezo ule wa kwanza kuchezwa, alisema bwana kuna Pacome Zouzoua, namjua vizuri yule mchezaji. Yaani kama alionyesha kumhofia, alafu Young Africa wanaandaa kama ile namna fulani ya kumpa sifa yule mtu. Hivi unahisi vita itakuwa ya aina gani?
Nafikiri issue ya Pacome ilianza kwa Max, ilikuwa kwenye mechi ya kwanza, si ndio?
Yeah. Maxi Day, yes.
Mechi dhidi ya Asas ya Djibouti.
Asa Djibouti.
Kuna kaujumbe inafikisha kwa hata kwa wapinzani wao wenyewe. Kama siku hiyo alisema anamjua, basi siku hiyo akiona watu wote wamepaka bleach au wengi wa mashabiki wamepaka bleach, anaweza kanandio, wanaweza wakatishika na wakatoka hata mchezoni, kwa sababu tumeshashuhudia mara nyingi sana kwenye mpira wa miguu mambo yanayotokea kwenye crowd yakaondoa concentration ya dakika 90 ya wachezaji wa timu pinzani.
Hivi ni wote watapaka bridge.
Mengi sana tushai kuyashuhudia, either kama ni kelele ya crowd au kama ni matusi ya crowd, ubaguzi wa rangi, sijui nini. Kwa hiyo hata ile tu appearance ya watu kwenye vichwa vyao, labda umeona VIP pale, kiongozi ambaye ni afisa mhamasishaji wa timu kapaka bleach, unaona unaanza kufikiria huyu ni mchezaji wa aina gani mpaka timu ina appreciate.
Ndio. Kapaka bridge.
Kwa hiyo Bado itaondoa concentration ya wachezaji wa Al Merrikh. Kwa hiyo ni jambo zuri ukiachana na issue ya hamasa, lakini bado kuwatoa mchezoni wapinzani.
Kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba wakiyazungumza kuendana na kocha wao Robert Oliveira Robertinho kwamba hawana, yani hawamtaki kinamna fulani, wanavyogusia ukiwasikiliza vizuri kama hawamtaki, ni vile matokeo wanayopata ama ile performance wanaionyesha. Nahisi hili mmelizungumzia vizuri jana, lakini nimesikia kauli ya Try Again amezungumza kwamba kocha sio kwamba ni miongoni mwa mtu ambaye anasababisha timu kwa vile matokeo yanapata. Yani alivyozungumza ni kwamba wana imani na kocha wao na bado wana muda wa kuwa naye Robertinho. Hili linafikiaje nyinyi?
Ukiangalia kwa upande wa Try Again anachokizungumza ndio sifa ya uongozi. Kiongozi lazima awe na ukomavu. Japo hata kwenye uongozi pia kunakuwa na matabaka, wanakuwepo wanaomkubali kocha, lakini pia kuna wengine wanakuwa hawamkubali kocha. Lakini kiongozi anapotoka hadharani inabidi aongee kama kiongozi, asiongee kama shabiki. Lakini kwenye vikao mule kunakuwa na hayo matabaka. Kuna wengine wanasema kocha aondoke, lakini pia kuna wengine wanasema kocha aendelee kusalia. Hata ukiangalia makocha waliofukuzwa kwenye klabu ya Simba huko nyuma, viongozi walikuwa wanatoka hadharani na kuwatetea, lakini baada ya kumfukuza sasa ndio wanaanza kuongea mambo mengi. Lakini pia nakumbuka hata miaka ya nyuma, natolea mfano kwenye klabu ya Mbeya City, kuna kipindi walikuwa na mwalimu Amri Saidi. Amri Saidi alikuwa hafanyi vyema akiwa na klabu ya Mbeya City, lakini uongozi ukawa na mdefend. Mashabiki wanasema kocha aondoke, na ikasemekana kwamba uongozi ukamfukuza, lakini ukamuomba atangaze kwamba amejiuzuru. Amri Saidi akasema hapana, tangazeni mmenifukuza. Kwa hiyo viongozi mara nyingi wanakuwa na hiyo sifa ya kuwa na ukomavu wa kuwa defend makocha, kuwa defend pia hata wachezaji. Lakini ikitokea amemfukuza ndio anaweza kaongea mengi. Yeah.
Basi hayo ni machache tu kwa upande wa Simba. Twende tugusie magazeti ya leo kwa uchache hapa. Nipo na gazeti Sports Extra ambayo niliweza kukujuza mwanzoni kabisa. Tutaenda kupitia vichwa vikubwa vya habari ambavyo vimejiri hapa mbele kabisa mwa magazeti haya. Nikianza na Sports Extra ambayo inasema Al Merrikh wamekwisha, Gamondi aandaa upya silaha, huku akimhusisha Yao Maxi wampa jeuri. Na bwana Gamondi anapewa jeuri na watu. Yao Maxi wanampa jeuri. Hajamtaja Pacome hapa. Lakini chini wamesema Robertinho aipeleka Simba Sports Club mafichoni. Wapi? Si tunajua wapo kule wa Arena. Maficho gani? Kuna mambo mazito.
Tukinunua gazeti tutasoma.
Mbrazili amtengeneza mrithi wa Inonga Simba. Siku mbili tu jamaa, tumeambiwa wiki atapona tayari mrithi wake ameshaanza kutengenezwa. Hizi ni habari.
So anamkosa kwenye mechi hiyo muhimu.
Kwa hiyo ndo ana mrithi anatengenezwa sasa hivi.
Atamkosa, kwa hiyo
Atakuwa nani unahisi? Ni yule yule Kennedy Juma.
Kennedy
Kwa hiyo yule ndo mrithi.
Kama anamuandaa.
ndio mtu ambaye yupo au ana hofu?
Nimeuliza yule ndo atakuwa mrithi wa Inonga.
Ndio huyo huyo.
Inawezekana akawa pia kazi, usemi kazi.
Kazi, nani huyo Kennedy, wote wanawezekana.
Leo warithi hao. Ngoja tungoje. Bosi Yanga Sports Club wapiga mkwara, lakini John Baleke anautaka ufungaji bora. Mwamba huyo anautaka ufungaji bora John Baleke.
Kila mshambuliaji anataka kuwa mfungaji bora.
Lakini kwa aliyoanza wanasema anadhihirisha kabisa kwamba pengine labda kiatu kikawa cha kwake msimu huu.
Dalili ya mvua.
Mawingu au dalili ya mvua, mvua ndogo ndogo.
Nyota njema huonekana asubuhi.
Tuligusia gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani inasema mitego miwili Yanga hii hapa. Wamehusisha mitego miwili ya Yanga, sijui ni hipi hiyo, lakini wamesema mechi ijayo Al Merrikh Septemba 30 ndio mitego itaenda kufichuka. Ya Gamondi. Kapombe Tshabalala wanatupima kwamba sijui wanamaanisha nini. Ngoja tuangalie zile habari zote za kimataifa ambapo Mwanaspoti kwa upande wa nyuma wanasema ingekuwa vipi Kane, Haaland, Rice, Caicedo, Bellingham wote Man United.
Walihusishwa wote kwenda Man United.
Wote hao wakaungane pale.
Sasa aliandika habari ana imagine kwamba ingekuwaje kama wote wangekuwepo Man United.
Mbona kama wanataka baada anahusisha baada ya Man United.
Baada ya Man United
Na hiyo ingekuwa Arabuni ingewezekana.
Kane, Haaland wote watue pale Man United. Kwa hiyo haya yote yaliyopita pita tunayasahau haya.
Ingekuwa Arabuni ingewezekana, lakini kwa Ulaya bado kuna changamoto.
Waarabuni kuna nini?
Financial fair play.
na hela,
Lakini Arabuni, Ulaya ngumu.
Arteta ipotezea Man City. Hiyo ni gazeti Sports Extra kwa upande wa nyuma ambayo inahusiana na mwalimu huyo wa Arsenal, kocha Mikel Arteta kwamba aipotezea Man City, hana mpango nayo.
kwa maana Basi tukisoma tutaelewa vizuri, pengine labda ni mechi wanaoiendea na dhidi ya Man City, sababu
Sijui wanamaanisha nini dhidi ya Man City anaipo au ashapata mbinu zake, maana wakikutana hawa nao. Basi hayo ilikuwa ni machache ambayo yanapatikana katika magazeti haya mawili ambayo nimeyasoma hapa. Nimekuletea gazeti la Mwanasport, lakini pia Sports Extra ambayo yamezungumza ya kwao, habari za ndani pamoja na habari za nje. Hii ni Sports Gear ambayo tulikuwa tunayazungumza leo ya kimichezo. Tumekuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoenda ku sign out. Ni mimi Kaina, utanipata kule Instagram kama _KainaTZ, lakini nilikuwa na Sistinho pamoja na Idris. Kwa upande wako Sistinho, watakupataje kule Instagram? Pengine upo hadi Matredi kule, sijui Twitter, mambo mbali.
Sistinho, ukiandika tu Sistinho, hiyo ndo username na hiyo ndo real name.
Idris
Idris_Sechambo.
Idris_Sechambo.
Sechambo, ndio.
Huyo ni Idris pamoja na Sistinho. PMTV sisi tunapatikana YouTube kama PMTV TZ, lakini kule Instagram, Facebook na Twitter na hata TikTok pia tunatupata kama PMTV TZ. Kwa zile taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani, sisi tunakusogezea kwa wakati sahihi kabisa. Kazi yako ni moja tu, kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia kwa kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hiyo, kwa kukaa tayari na kusubiria yale yote ya kimichezo na burudani kwa muda sahihi tukikusogezea. Lakini pia PMBet Prime Master wao wanakuambia ushindwe wewe. Shukrani kwa kweli ambao umetufuatilia mwanzo hadi mwisho. Tukutakie siku njema, usiache kutufuatilia. Asante sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.